Aje wazito, Alberto hapa Maisha States.
Kivenya, Maisha States, Maisha States.
Leo niko hii job ile yangu ile ya masafa bana. Na mkangwano na mali jua imefika. Wazee, ndio hiyo bana. Kami job ya kawaida hii ya mangware ngware hii. Niko trip ya kwanza, nachukua hizo mamawe za kwenda za reli. Naenda kumwaga saa hii. Sijaipiga video baza kwa hii truck tangu ninunue bana. Ama nimepiga sijaipost, sijui kama nishaipiga video huku. Sasa nishaanza kusettle in sana, nimesettle kila kitu. Kuna msali alikuwa anajua kama automatic yoga na engine brake. Nakuwa nayo. Kama sasa iko on kickset hivi ndio hii button hapa ndio engine brake hii. Kiweka hivi hiyo engine brake. Na job tu kama kawaida. Wow. Msa kana hiyo swali nishaijibu ndio hiyo. Kama una drive tu niko cruise control hapa 65 miles an hour. Set hiyo ni kama kuna inaishika tu brake kama kawaida tu. So ndio hivyo mazee, sijaiwa show ma video za truck for a while bana. Nilikuwa na shughuli bana, unajua mama aliacha ku drive truck. So nilikuwa na truck haya madere, tuka train madere. Sasa hii ndio mmoja amechapa job wiki 2, mwingine kaa wiki 60 mwezi ngapi. So at least vitu zimekuwa poa, amezoea job sasa hii. Hata hii nafaa nipatie dere but just sijapata msee bado. Ama ndaendesha hii this year mpaka next year hivi. Naona. Pia napanga kununua truck moja, ile truck ya white ile Volvo bado haijaingiana fiti. Sijui pia kuna boy wangu anataka kuinunua pia. Naweza mwachia inunue pia. Unajua hiyo ni truck yake ya pili. So nitamwachia buy. Ingiana. But kama haijisikii nayo mimi ndaibuy. You know, I'm trying to build a fleet ndio nikuwe na nataka ku drive truck sasa nianze kudo vitu zingine. Labda niendelee kudo ma filmmaking. Hiyo ndio passion yangu, filmmaking. Ile ya movie ile seriously kabisa hii. Unajua ni it's a long way but it make sense baadaye. So nacha chapa ma video mazee, Q&A imekuwa story mob kwa man cave. Lakini nataka ku na sama ndio nimeona sasa baada ya kuanza maswali ni poa tu nifundishe vitu overview ndio msee aelewe perspective mahali mimi natoka sasa, ndio sasa why do I understand things the way I do. So kuna video moja nataka kupanga panga ni make ile tu ni fly over through Biblia. At least najua Biblia, mimi sijui book nyingine ndio nishaisoma. Alafu ndio wale wasauliza maswali mingi waelewe hiyo story. Kaa hiyo. Unaona? Hii truck nimekuwa nayo wiki 2 hivi. Majamanzana naye ina kama software fulani hivi kwa upgraded. Lakini sawa tu, bado naweza do job bado. Hakuna haja ku waste do. Juu ni summer bana. Labda hiyo ndio do winter ikifika. Siacha ni make do ni survive tu pole pole. So ndio hivyo wasee bana. Nimewakia kamera tatu, moja kwa diro, ingine inanicheki, ingine kwa nyuma hapa hivi view zote. Nikaa itaingia na poa. So hiyo ndio development ya Maisha States. Alafu pia mtu yeye ashazaliwa, mtu wa ngapi? Mtu wangu wa 4 sasa. Na watu wa 4. Na mimi ni kambuyo kabisa. Wife alisema nataka mmoja, one more. Sijui kama bado ata change mind but tutaona. Unaona? Ni poa watu wa grow pamoja juu huyu mtu yeye amewachana kama 6 years na ule mkubwa wake. Hiyo range ni mbali sana. Ni poa watu hiyo kuwa na best yake hivi. So Mungu akijalia labda 2 years from now atakuwa na mtu mwingine. Labda sijui, tutaona tu. Unaona? Hope akuwe dem pia. Itakuwa poa. So ndio hivyo wasee bana. Nimeanza hii job asubuhi ngware, hata sijalala poa. Tulikuwa ni birth center jana the whole day. Ndio hivyo. Na try kurudi kurefine hizo ma Q&A ni mazuri nazo, alafu ndio pia ni show turudi ile back to ile man cave ile ya kawaida ile ya inspirational, motivational, educational, unaona? Na transformational. Sasa ni poa sana kuambia wasee mambo za kudu kwa business, kwa life, ku improve life yako. Hizi ma Q&A zimekuwa Biblia sana. Si mbaya pia najua, but kila mtu yusoma Biblia, but ni poa kuwa na awareness. Unajua kukuwa na hiyo the love of knowledge, hiyo itakuwa philosophy. I think ni hiyo definition philosophy. Philosophy ni fellow, phileo ni love. Philosophy ama ni the study of knowledge kama biology, study of life, kitu kama hiyo philosophy. Ni poa ku love knowledge juu knowledge ndio kana kila kitu. Hiyo ndio inakupatia ile head start. Ka ukiwa na hiyo knowledge ukiapply inakuwa wisdom. Alafu ndio wisdom uko na hiyo knowledge hivyo hivyo inakuwa na you can use your wisdom to make good money.
Unakuwa si financial freedom, si financial security, but financial freedom. Financial security ni kuwa na salary. Na salary hiyo si wewe una control, kuna mtu ana control maisha yako. Wewe ni mdosi, kuna mdosi wako mahali. Unataka kuwa na financial freedom. Ile you decide what you want to do with your life. Kile Musa banga ndio mwana advocate ku drive truck. Si lazima u drive truck. Kama huwezi drive truck, anza business yako mwenyewe. Unaona, hiyo ndio sababu when you run your own business, you make your own mistakes and you learn from your own mistakes. At the same time, musema hata ukimake mistake ya business, you're still making profit. Si ati umesota. Watu wengi labda wapatangi topic vizuri. Mimi nataka nikule degree yangu nisome, niko na degree. Ah, hapana, si lazima uko na degree sasa hivi. Ni poa uko na degree by the way, ni poa, but your degree, we know what the reward ya degree ni nini, ni job. Unakuwa employee wa mtu, unaona? Usi strive kuwa employee wa mtu, strive kuanza business yako bana. Itakusaidia sana, kuna benefits mob sana. Alafu unajua ile you're the one in charge of your life. Sijui kama ina make sense kwa wasee wote utafuta job, but kwenda chuo, enda chuo pia. Useme ati alikuwa anasema usiende chuo. Me, I'm not against anything. Ile tu I'm for everything that improves your life. Nataka kuingia military, ingia military. Unaona? You can do whatever you want. Mi si mdosi wa mtu yoyote hapa. Ile tu sema tu strive for the best version of yourself. Hiyo ndio inamatter sana. Unaona? Wamejamba wazee wase watu weusi tumewachwa nyuma sana na hii maisha. Dunia yetu, hii dunia imetuacha nyuma sana na vitu mob. So ukiamua mkiachanua wasee wakuwe aggressive, wakuwe assertive, wata improve life yao. Tutakuwa hata second, tuko na hiyo ability. We have the muscle, we have the brains. Ni ile we are not so resourceful. Tumezoea kupewa msaada, kuombaomba, no. Tunakuwa mentally lazy, hatusomi books. No. Kama sahii University of Nairobi, kama ni Kenya for example, hawana do yoyote ya research and development. No. Wasa wana elimu lakini hawana ile a way of expressing their knowledge. Una learn tu for the sake of learning. Hata ufanye kitu yoyote, you don't practice your craft. Hiyo ndio shida tuko nayo mingi hapa hivi nini? Ma countries za Afrika. Lakini ndio hivyo bana, ndio muambia wasema wazee kuwa innovative. Kama uko Kenya maisha hayaingiana, toka nje kidogo uone, toka nje ile from a perspective uende nje kidogo ita make sense. Oh. Saidianga sana kwenda nje saa zingine. Juu kukaa tu ile umekaa comfortable, zingine ni hard kujua vile vitu zinaendana kama uko comfortable. Unaona? Comfort ni nasemanga aje, hata nimesahau hiyo jina. Comfort si a surety ya kila kitu. Sometimes you have to step out of your comfort zone. Ndio vitu zingiane poa. Unaona? Kama niko comfortable hapa line ya ndani nimeona sana na polepole na wapita tu hapa. Hii truck inakimbia by the way. Hii 550 horsepower ni noma sana. Za gari hivi angalia sasa niko hata sitaki kuambia speed. Acha ninyamaze tu. Najiseti hapa. Unaona? Najiseti vibaya sana. Unaona? Nikimbie nakimbia hii truck. Na engine brake. Haishiki. Ndio engine brake msee wangu leo za engine brake ndio hiyo. Ndio hiyo. Sasa wasema sasa hii ni video fupi tu hapa hivi na show. Wacha niwashutie hii truck ile msakalo za mambo ya engine brake. Niko job leo, nikiona kitu poa na washow baadaye. So ma views zimeanguka ni aje YouTube sijui kunaenda aje siku hizi, lakini sawa tu. Ndio hivyo. So mazee, if this is your first time seeing me in this channel, mimi jina langu naitwa Albert, msee behind Maisha States. Sasa nina watu wanne. Tuna vile kambuyu. Hakuna noma, mimi ni mbuyu. I'm proud of it. Maisha yangu ilianza vibaya sana by the way. Nianza na story ya baby mama huku, ilikuwa labda itaenda down the hill. At least nilikuwa unaona. Upendo wa Mungu ulinisaidia. Mimi naamini Mungu siku hizi. Naamini Mungu sana. Si religious by the way, it's not religious, naamini Mungu. So ndio hivyo mazee. You like this kind of videos, you have any questions about trucking, business, life in general, comment down below. What's a comment down below? Like the video, subscribe if you haven't already, turn notification Gang, I don't know win camera by the way. Wasana winning camera ni wale wa notification gang. Wala who comment wako very active kwa channel wana win camera. Bana hiyo camera bana, sijui wasema mtaki hiyo camera ama nini. Yeah, itaingiana tu last minute. Sasa sawa, si nashukuru. Acha drop hii mzigo. Kuna anything interesting in our show. Niko tu video niseme niwasalimie leo. Leo ni Tuesday, August 8. Mtaweza leo weekend. So, natulia tu. Just kwa job nimekam job leo ndio siku ya kwanza ya wiki.
Maisha States.
Tunabonga basi baadaye basi. Wazi wazi wasi.